Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, kabla sijasema chochote, kwanza kubwa kwangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na pumzi, akatujalia kutufanya viumbe, akatuumba kwa usawa sawa. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kutupa neema ya Uislamu. Neema hii ya Uislamu ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama si hilo tu, nimshukuru Mungu kunijalia kuwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ambao Mungu kaujalia kuliko umma zote. Nisiwe mwingi wa fadhila, ila namwomba Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwendee mtume wangu nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sisi kama Watanzania, kabla sijazungumza chochote nianze na nukta hii. Sisi kama Watanzania tuna sababu kwa vyovyote vile kuwa watu makini sana katika nchi yetu. Yaani tunapaswa tuwe watu makini sana katika nchi yetu. Toka uhuru mpaka sasa tunakwenda miaka 60 zaidi inaweza ikatufika. Hatujawahi kupigana Wakristo kwa Waislamu, hatujawahi kupigana Waislamu kwa Wakristo, hatujawahi kuvuruga nchi hata kwa mapigano ya aina ya ukabila wala ya udini. Sasa kwa jinsi ninavyoona minong'ono na mazungumzo yanayokwenda kwenye vyombo vya habari, tukifanya mchezo tunaipasua nchi kwa swala dogo sana. Tusifikiri kokote mpaka wakavurugika Sudani, Somalia, kwamba kulikuwa na jambo kubwa likawafanya watu wakaga. Hapana, ni mambo madogo sana. Ni kama dereva wa treni, treni imevuta mabehewa mengi yana kilo kubwa, lakini yule dereva wa treni ana kafunguo kadogo tu sana, kadogo, akipachika pale, akipiga starter, brrr, treni inawaka, akibonyeza vitu, akapiga mtambo, akakanyaga mafuta, inavuta mabehewa yote. Yakitaka yatakwenda, yasitaka yatakwenda, madamu funguo imeshapigwa kule starter. Tuweni makini kwa kweli, tuweni makini, tuweni makini sana sana sana. Nimesikiliza mijadala yote, nimesikiliza mashehe, nimesikiliza wachungaji, nimesikiliza mapadri. Yaani kinachoonekana ni kutoleana maneno ya kebei na karaha katika vyombo vya habari. Yaani jambo la DP sasa limekuwa kama vile lilikuwa ni jambo la Waislamu na Wakristo, linataka liachwe jambo muhimu, limeanza kutengenezwa kama vile ni swala la Waislamu na Wakristo. Ndugu zangu, hili jambo mimi ningekuombeni viongozi wa dini tuiachie sasa serikali. Watu waliposema pametosha, rais amesikia, vyombo vya ulinzi na usalama vimesikia, vyombo husika vimesikia, hebu tuiachie serikali. Kama kusikia, basi serikali imesikia. Yaani huu ni ukweli, kama kusikia, serikali imesikia, hebu tuliache tufanye sasa mambo mengine kwa maslahi ya nchi yetu. Ili jambo kama hatukuwa makini, kwa kweli litatugawa. Kwa sababu nimeshaona watu tumeshagawanyika. Kuna kundi la Wakatoliki, kuna kundi la Protestanti, kuna kundi la Waislamu, na kuna watu hawajihusishi na jambo lolote. Wao kazi yao macho tu, maskini ya Mungu. Sasa tuangalieni sana, hii ni nchi yetu wote. Tuangalieni sana uhuru wa kusema. Ni kweli tumshukuru Mungu, nchi yetu ina uhuru, lakini hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Uhuru wowote lazima uwe na mipaka, wowote.
Kwa mimi ningependa watu tuheshimiane. Hili jambo limeshasemwa sana, sababu kuna watu tatizo wameshajifanya kwamba wao ndio wana haki ya kusema, na kuna watu wanajifanya kwamba wao wakisema basi wamesema, kama vile ni andiko la Biblia au la Qur'an. Namna hiyo hatuwezi tukafika. Na ili tufike lazima tufike sehemu tuvumiliane. Tuvumiliane na kujifunza kuzalau baadhi ya mambo. Wallahi nakwambia ni kweli. Lakini mtu akijiona kwamba sisi wasomi, sisi wasomi. Kuna mtu mmoja nimemuona anazungumza ndani ya YouTube, anasema Wakatoliki ni wasomi sana, vichwa zaidi ya 20 vya Wakatoliki ndio kichwa cha mwanaume mmoja ambaye sio Mkatoliki. Sasa maneno ni maneno mabaya. Na mimi nataka nikuelezeni, nchi ikivurugika, wallahi wa billahi wa tallahi, yoyote aliyeingiza mdomo kwenye migogoro hii atajikuta huko matatani sana na nakula pingu. Dunia inaona na serikali inaona. Mimi nakuelezeni, msione hivi tunacheka na serikali inatuchekea, tunabomoana, tunavuruga serikali, tunavurugana wenyewe, tunavuruga dini za watu, imani za watu, tunavuruga heshima ya watu. Tusifikiri kufanya hivyo nchi ikiingia kwenye matatizo, wallahi nakwapieni, watu watakamatwa tu. Kumbukeni mauaji ya Burundi, mauaji ya Rwanda. Kuna watu walikuwa wakizungumza kimila tu kwa kabila zao tu, Kinyarwanda au Kihutu au Kirundi. Kwenye vyombo vya habari wakatumia vyombo vya habari kuhamasisha au kukosoa, na ukosoaji ambao una upande mmoja tu. Hao wote watu wamekamatwa, wengine wamepelekwa Hegi, wengine mahakama ya Umoja wa Kimataifa hapo Arusha. Sasa mtu asifikiri kusema sana, kushangiliwa sana, kupewa comment za kusifiwa sana, akaona yeye ndo kafanikiwa katika maisha. Hili jambo sio mwisho wa Tanzania. Tanzania ipo. Nchi hii ilikuwepo kabla ya DP na itaendelea kuwepo baada ya DP. Mimi nakuelezeni ukweli. Hii ni nchi yetu sote. Tutapita, lakini nyuma kuna vizazi vyetu vinavyokuja. Mimi nakuombeni sana tusivuruge nchi kwa sababu ya mambo. Ili tuhubiri dini ya Mwenyezi Mungu, tuitangaze dini ya Mungu. Kwa sisi Waislamu, imani yetu ya Kiislamu na Uislamu ndio dini ya haki. Ni lazima nchi iwe na amani. Na nyinyi Wakristo ambao mna imani yenu, Ukristo wenu utakufikisheni mbinguni. Ili muhubiri Ukristo, ni lazima nchi iwe na amani. Na kwa kweli tuseme kwa dhati maneno ya kweli yasiyokuwa na unafiki. Hii nchi toka uhuru ni CCM ndio wanaiongoza. Mimi sio mwana CCM, lakini serikali ya CCM. Amani yote hii tunaiona, uhuru wote wa kusema, serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio wametupa nafasi hii tuseme. Lakini mimi niwaombe tusitumie nafasi hii kwa batili, tusitumie nafasi hii kwa fujo, kulazimisha migogoro, kulazimisha mapambano. Tuheshimuni madhehebu yote ya Kikristo, madhehebu yote ya Kiislamu, baba yetu wote ni serikali. Sasa tusifanye serikali kama inaongozwa na watoto. Serikali ina watu wenye maarifa na akili, na ina watu wazalendo kuliko tunavyofikiri sisi. Ina watu wazalendo kweli kweli kuliko tunavyofikiri sisi. Kwa sababu kuna watu wana interest zao za kisiasa, kwamba labda nikikosoa hili, nikikosoa hili nitakuwa nimemchafua mwenzangu, itakapofika wakati wa uchaguzi mimi nisimame nitamshinda huyu kwa maneno yangu makali. Tusidanganye namna hiyo. Tusidanganyane namna hiyo. Tusipoteze muda. Mimi ningewaomba, hebu tuliache. Kama jitihada zetu tumesema Mungu ameona, kuna watu wamekosoa, Mungu ameona wamekosoa, kuna watu wamesapoti, Mungu ameona wamesapoti. Sasa tumwachie Mungu, ndiye atakayetenda na kusimama na hili jambo. Iwe imetosha. Huo ni ushauri wangu na naomba mawazo yangu yaheshimiwe. Hakuna sababu ya kukaa tunalumbana. Mara wale Wakristo wako hivi, mara Waarabu wako hivi, mara Waislamu wako hivi, mara wapagani wako hivi, mara serikali iko hivi. Ya nini? Tujifunze kidogo kwa wastaarabu. Ni mambo ya kishamba tu. Ukiona mtu anazungumzia imani ya mtu au taifa la mtu, yule Mzanzibari, yule Mbara, yule Muislamu, ni ushamba.
Ni wazi mtu ni mshamba, ameshindwa kustarabika. Na wallahi hata Qur'ani imekataza. Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliye mbora kwenu nyinyi Waislamu ni yule anamcha Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu hakutuleta kwa makabila ili tukejeliane. Hakuna mtu alipenda kuzaliwa kabila fulani. Mimi nimezaliwa nimejikuta kwa Mnyakyusa tu. Nikakuta kwetu wanaongea Kinyakyusa. Nimezaliwa nimejikuta ni mimi ni Mtanzania tena mweusi. Kwa hiyo sikutaka Mungu anifanye hivi, ndivyo nilivyotaka na ndivyo Mungu alivyotaka. Na mimi nikakubali hivyo na nikajikuta naikubali hiyo hali hivyo. Hata mambo ya kiimani. Kuna watu wamejikuta wamezaliwa tu ndani ya Ukristo. Mama na baba Mkristo, akapandikizwa imani za Kikristo, akavivishwa kiimani, akajikuta hivyo. Sasa usifike sehemu kamlaumu mtu mpaka ikawa kama yani kama vile yeye kafanya kosa sana kujikuta katika imani ile. Mhubiri kwa maneno mazuri yenye bashashi. Hata mimi, hata Muislamu aliyezaliwa katika Uislamu. Kuna watu wamezaliwa katika Uislamu, mama baba Muislamu, bibi na babu Waislamu. Hakutaka yeye kuwa Muislamu, ila ni mpango wa Mungu na ni kadari na huruma ya Mungu kumfanya yule mtu kuwa Muislamu. Sasa isiwe kuwa Muislamu yule ndio hiyo fimbo ya kumwadhibu. Imani zetu tuzitangaze kwa nidhamu, kwa adabu na kwa kuvumiliana. Na kwa kweli mpaka imefikia watu, sijui kuna watu wanatafuta kiki sasa, waonekane watu wanasema. Lazima tuseme. Kuna watu labda wana kazi yetu ni kudandia magari kwa mbele, ionekane tu tunasema. Na kwa kweli kama ni watu wasemaji tuwe wa kweli. Kama watu ni wasemaji kwa ajili ya taifa, na tuwe wa kweli. Wakati wanaojiita wanaharakati wameandaa kongamano lao pale Tandika, Temeke, sijui Tandika ilikuwa, akiwepo Dr. Slaa, akiwepo ndugu yangu mbunge wa zamani wa Chadema Godbless Lema, maaskofu wengine kina Mama Langa, Mama Sika, sijui Mama Kula, wote walikuwepo. Mwaipopo peke yangu nilisimama peke yangu kwa mara ya kwanza, kiongozi wa dini niliyekemea jambo hili. Lakini kwa sababu watu wote tuna tabia kuangalia nani anasema na kuto kusapoti kitu kinaposemwa na mtu usiyemtaka wewe. Yaani anaona mtu kama vile atakuwa amenisapoti mimi, kumbe mimi nimelizungumza jambo lile kwa nia nzuri tu, wala sikuwa na maslahi nalo, wala hakuna aliyenunua, wala sikupewa chochote. Wallahi Mungu ni shahidi. Nimelizungumza kwa uzalendo kwamba jamani, tunavyofanya hivyo sivyo. Kama watu wa imani wameanza kufanya hivyo, kweli watu wa imani, serikali nchini inatuheshimu sana. Tunao nafasi ya kukosoa, kutoa njia na maelekezo kwa njia ya busara. Bahati nzuri watu wa dini tukiomba appointment Ikulu tunapewa. Mbona tumeanzia hatua kubwa sana? Kwa nini tusiombe appointment kwa rais, kwa vyombo muhimu? Tukaenda tukamuonesha rais, mbona tumeona hili liko hivi, hili liko hivi, hili liko hivi, kuliko kukaa pale viongozi wa dini tunakaa tunarusha maneno makali na watu wanaojiita wanaharakati na wanasiasa. Inaonyesha sisi tuna upande, kwa sababu pale wapo wanasiasa wa Chadema. Watu wakanitolea maneno machafu kabisa. Oh, wewe kwani tena na baadhi ya Waislamu wenzangu, ingekuwepo CCM pale wangaitwa wale wangekataa. Nikamwambia jamani, hata ingekuwa CCM, mimi nakumbuka CCM haijawahi kuita viongozi wa dini kwa kwenda kushambulia chama kingine hata siku moja. CCM inawaita viongozi wa dini kwenye shughuli za kiserikali za kitaifa. Wanakwenda viongozi wa madhehebu yote, Waislamu na Wakristo, madhehebu yote. TEC inaitwa, CCT inaitwa, PCT wanaitwa, Waislamu wanaitwa, Wahindu wanaitwa. Huu ndio ukweli, tujifunze kusimamia ukweli. Ikisha kuwaita hawa, kila mmoja anaomba kwa nafasi yake na kutoa nasaha za dakika 5 5. Zile sio kampeni.
Wala zile sio tuhuma kuja kufitinisha watu, sio. Lakini kilichokuwa pale ni malalamiko ya kwenda kutuhumu sehemu moja. Nikasema hii ni hatari sana sana katika nchi. Watu waka comment kwa dharau, watu waka Lakini sana shangaa wale waliokuwa na doubt ndio nimeona na wao wanasimama wanasema tena, oh, kweli jambo hili udini, baada ya TEC sasa kuwa imetoa tamko. Lakini kwa nini tusio tunajifunza kabla jambo halijakuwa kubwa, tukawahi mapema kwenda kulizima lile jambo? Yaani sawa na wewe unaumwa, umekwenda kwa daktari, amekwambia bwana, sukari yako unaona ndio inaanzaanza hivi. Kwa hiyo ili sukari isikudhofishe, fanya mazoezi, kula diet na hivi ndivyo. Naambia daktari, ah bwana we, mimi nitasikilizia pale itakapopanda. Hatimaye sukari inakuwa kubwa, inakusababisha vidonda. Tayari umeshagonjeka. Siku moja nimekuta kwa daktari mmoja wa sukari, sitaki kumtaja. Nimekuta watu wameoza, wana vidonda, wameoza, wananuka, vidonda vinatoa usaha. Wallahi vidonda vya sukari. Hoi. Daktari akaniambia bwana Mwaipopo, hawa wote wamefika hali hii kwa sababu ya dharau na kiburi na kujifanya wanajua na kumbe hawajui na hawajui kama hawajui. Daktari wa bingwa wa sukari ananiambia hivyo. Physician. Ananiambia wote wamefika hapa kwa kiburi, kudharau, kusikia la huyu la yule la yule, mtu ambaye hata hana taaluma ya tiba na kushauri tu. Akaniambia Mwaipopo, miluzi mingi umpoteza mbwa. Hawa watu wote wameangamia kwa ujinga wao. Sisemi mambo aliyotupa Mungu. Unajua tusichanganye kadari ya Mungu na ujinga wa mtu. Haiwezekani wewe unatoka hapa unakwenda Uarabuni, unakwenda Omani au Saudia, unasema unaenda kufungua kilimo cha tumbaku. Wewe una akili kweli? Au unakwenda Saudia kufungua kilimo cha mahindi, utapataje mahindi? Labda ukisema unaenda kufungua kilimo cha tende, sawa, ndio pala pake. Sasa ukikosa yale mahindi umelima Saudia, utasema ni kadari ya Mungu. Huo ni ujinga. Natumia lugha kali sana, ni ujinga. Sasa daktari akaniambia hawa watu bwana wamefika hapa kwa dharau zao wao wenyewe, hawakutaka kufuata maelekezo yetu. Sasa wangeyafuata maelekezo yetu wataalamu wa afya yakawafika haya, tungesema hii ni kadari ya Mungu, jambo alilokadiria Mungu. Japokuwa watu wa tauhidi wanasema linalokufika na linalokukosa ni kadari ya Mungu, lakini kadari lazima iangaliwe kwa uyakinifu. Lazima iangaliwe kwa uyakinifu. Ni kweli Mungu anaweza kaleta uzembe fulani kwako, lakini huo uzembe unaangaliwa. Haiwezekani wewe unatoka hapo unakwenda Mbeya kwetu kule kuna kukubali mazao ya chakula, unaambiwa eneo hili bwana la hapa Mwakaleli au hapa Tukuyu, hapa tunalima maparachichi au hapa tunalipa kokoa au hapa ni mahindi ndio yanakubali. Lakini ili mahindi yako katika eka moja upate gunia 20, inatakiwa uweke mbolea. Wewe unasema mimi kwanza hapa sina mpango wa kulima mahindi, mimi hapa nitalima mtama na karanga. Wewe bwana, ardhi ya mtama hapa haipo, nenda Dodoma unaweza kulima mtama na karanga. Hapa ni mahindi. Sasa mimi nitalima mtama na karanga inshallah, Mungu atanijalia. Sasa wewe ni ukikosa mazao pale utamsingizia Mungu. Lifanye jambo kama anavyotaka Mungu, ilivyoelimisha Mungu, kama anavyokuambia wataalamu wa jambo lile, hebu lifanye. Kwa hiyo hii mifano yote naitoa ndugu zangu Watanzania wenzangu, tufike sehemu tujitafakari hata sisi. Hii ni nchi yetu wote. Walioko nje ya hii Tanzania wanatuonea wivu na husuda, wanataka tuuane kwa ajili ya dini zetu au kwa ajili ya kabila zetu au kwa ajili ya vyama vyetu. Basi ndio wanachotaka, tugombane kwa sababu huyu CCM, huyu Chadema, huyu CUF, huyu ACT, tupigane marisasi barabarani. Badala ya jeshi la wananchi kutulinda, jeshi ligeuke kuwa ni mwiba kwetu, sababu nchi imeshagawanyika. Kila askari atatetea kabila yake au chama anachoona kinamfaa, itakuwa nchi. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nimeamua kulisema ili kwa nia nzuri, tuangalie sana tunakokwenda. Nimeona Kila mmoja anatoa matamshi, kuna vijana wengine wanasema maneno ya ovyo tu, basi kila mmoja imekuwa tamshi tu, mradi wengine waonekane, wengine wanataka kiki, wengine wasifiwe. Yaani kila mmoja tu asifiwe kwamba huyu jasiri kweli wa kusema. Kumbe ni ujinga tu. Ni ujinga. Na usilazimishe unavyotaka wewe ndio nitake mimi, au ninavyotaka mimi ndio utake wewe. Hapana. Hata hizi dini kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wapagani. Siwezi kulazimisha mimi Muislamu ninavyotaka ndio Mkristo afate. Haiwezekani. Mungu amesema nguruwe haramu katika Qur'an na katika Bible zimo aya. Alafu nimlazimishe Mkristo kwamba kwa kuwa bibi nguruwe ndani ya Qur'an Mungu ameharamisha usile nguruwe. Atakuwa simtendee haki. Unamhukumu vipi asile wakati yeye ameamini imani yake inamwambia ale? Kwa mimi natoa ushauri ili jambo kama tukuliangalia na kutumia maneno mazuri yenye busara, nchi tunaenda kuigawa. Mimi nimshukuru Sheikh Mohamed Isa ambaye yeye ndo amekuwa msemaji wa BASATA, Baraza la Answari Sunna Tanzania. Kazungumza maneno mazuri sana yule Sheikh Mohamed bin Isa. Nimshukuru sana, kazungumza maneno mazuri sana ya kisomi ya kitaalamu. Kwa sababu kuna watu wengine wanapinga, wanapongeza, hata ule mkataba hawajauona kabisa. Na hata ukimwambia huu hapa usome, hawezi kusoma. Lakini anapinga kwa chuki au kwa mkumbo, au anapongeza kwa chuki au kwa kuiga tu. Sasa mimi nikuombeni ili jambo, hebu tuiachieni serikali. Bandari ni sehemu moja kubwa sana, sehemu moja ndogo sana. Haiwezi kaishinda serikali hii jamani. Kama serikali imeweza kulinda nchi nzima, mikoa yote, wilaya zote, ishindwe kujua mgogoro wa bandari una athari gani kwetu? Ishindwe kujua serikali kweli? Hata huo upigaji mnaosema kwenye hiyo bandari wanataka wapige, hivi serikali imeshindwa kupiga huko kwingine kote, ishindwe? Anyway, mimi sitaki kulizungumza ile ikaonekana kama na mimi na upande naegemea, hapana. Lakini ninachosema kwa nia nzuri tu, jambo la bandari hebu tuliangalie kwa makini. Litaigawa nchi. Wallahi billahi nakwambia itaigawa. Tungeiachia serikali, tuisikilize. Tuisikilize tu, inatupelekea vipi, inasema nini, tufanye nini. Basi nchi ipo. Nchi ipo. Kwani kuna nchi ngapi hazina bandari haziishi? Uganda hawana bandari lakini mbona wana maisha? Burundi hawana bandari, mbona wana maisha? Zambia hawana bandari, mbona wana maisha? Zimbabwe hawana bandari, mbona wana maisha? Nchi nyingi duniani hazina bandari lakini zinaishi. Kwa hiyo bandari hii isije ikawa kisingizio, labda watu wana mambo yao pembeni. Baada ya kusema hili, nikupelekeni moja kwa moja kwa wale watu wenye matatizo ya sihiri. Matatizo ya sihiri ni maradhi mabaya sana. Kwanza wale watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye enia, ngili, na watu wenye matatizo ya tezi dume. Mimi nikuombe sana usiende kuchukua dawa, usiende kufanya operation. Tupigie simu yetu hapo, tutakusaidia. Na watu wengine, watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, wana maradhi ya kishirikina. Mtu anakuwa anashika pesa ikai, anafanya kazi hapati pesa, hana maendeleo yoyote, badala ya kwenda mbele anarudi nyuma, maumivu makali ya kichwa, mtoto wa kike haolewi, anaota ndoto za ajabu ajabu, anafanya tendo la ndoa, akiuza biashara haiendi. Ndugu yangu, nataka nikumalizie na kukwambia kwamba hakuna kitu Mungu anachokichukia wallahi kama umaskini. Unajua kusema hivi watu wengine ni wabishi, wao kazi yao ni kubisha tu. Wewe akili zako zitakuwa haziko sawa sawa kama ili utalipinga. Mungu angekuwa anapenda watu wawe maskini, angesema matajiri wasitoe zaka. Kuonesha Mungu, sisemi maskini hawaingii peponi, mnielewe, kwa sababu kuna watu mna vichwa vya ajabu sana. Unaacha jambo linalosemwa, we unakimbilia yale matashi yako. Narudia tena, Mwenyezi Mungu haupendi umaskini. Utasema kwa nini kaumba? Kwani mbona hata shetani kamuumba na Mungu ampendi?
Na akatuambia ni adui shetani. Na umaskini ni kitu kibaya sana katika familia. Na ndio maana Mungu akasema watu watoe zaka. Dini zote zimetaka watu watoe zaka. Mungu akatuambia Waislamu tutoe zaka. Zaka utoe mapesa umpe asiyekuwa ndugu yako, madam ni Muislamu mwenzio, bila kuangalia kabila yake wala rangi. Mpe zaka kama anastahili kupewa zaka. Lengo zaka iondoe umaskini. Bahati mbaya au nzuri kwamba watu wenye pesa wengi katika Waislamu hawalitaki hilo. Sasa umaskini utaondokaje? Kwa tunazidi kuwa maskini, ndio ile kuna umaskini wa kutafuta wenyewe na kuna umaskini wa kadari ya Mungu. Hakuna umaskini wa kadari ya Mungu. Tusidanganyane hapa. Yaani Mungu amekukadiria wewe ukose huyu apate. Na tunaposema umaskini watu waelewe. Na ndio maana Mungu akatoa maelekezo katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 60. Akasema hakika sadaka wanatakiwa kupewa watu hawa, walimasakini, walifukara, masikini na fukara. Kwa nini ametumia lugha mbili hapo? Mungu hakusema maskini tu. Anaelekeza kama watu hawajua kumpa zaka, watu hao wapewe maskini na fukara. Maskini ni mtu anayepata riziki ya kula tu. Sasa watu wasiojua maskini asiyekuwa na mguu, maskini kilema. Nani kakwambia maskini kilema? Kuna watu ni vilema na ni mabilionea. Sikiliza lugha ya dini wewe, usijifanye unajua tu kila kitu. Masikini wanavyoni watu wanakubaliana ni mtu anayepata chakula kwa siku ile kukicha tu, anapata riziki tu, kesho ajue atakula nini. Huyu Mungu amemtaka apewe zaka, ni maskini. Mtu wa pili ni fukara. Fukara ni mtu anayeamka hata chakula kupeleka kinywani, wallahi hajui. Huyu Mungu anataka apewe zaka. Kwa nini Mungu ametaka wapewe zaka? Ni mimi ndio nasema Mungu ndio kataka. Hao wakipewa zaka utaondoka umaskini, utafanya ibada kwa utulivu na maisha yao yataboreka. Kwa Mungu inaonyesha hutaki umaskini, ila ameuacha uwe kama mtihani kwetu. Akaenda mbali Mungu akasema na wale wanaozikusanya, kama kuna kundi linakusanya zaka lazima lipewe ili lisipate tamaa ya kudokoa hiki. Akaenda Mungu akasema na wale wanaoingia katika dini ya Mungu, watu wanaosilimu, mtu anasilimu ananyang'anywa vitu, anapata dhiki, anatengwa, lazima tumpe zaka iwe good welcome katika Uislamu. Na chini kule akamalizia mambo mengi, ni mafungu kama 8 kama sikosei. Sasa ukituambia Mungu anapenda umaskini, angeupenda Mungu maskini angesema hivi, mlionacho msitoe kuwapa maskini ili wapate joto ya jiwe, kwa sababu umaskini nimeuumba mimi, ni ile ingekuwa sawa. Kwa hiyo ni watu tu kutokuelewa lugha za dini hizi, zinataka watu wenye uelewa mkubwa. Unaweza ukasoma dini usielewe, ukabaki unasema Kiarabu lakini uelewi. Lakini umaskini ni kitu kibaya, sio kitu cha kuomba. Kinamfanya mtu anakuwa dhalili, mtu anakuwa mnyonge. Unataka watoto wasome shule nzuri, hawasomi. Watoto wanakwenda shule wanataka shilingi 1000 wapate, maskini unawapa 500 500 badala ya 1000 moja ya Tanzania, sio dola au hela ya Kenya. Umaskini unakufanya hata mke anakudharau. Umaskini unakufanya mpaka katika familia mkiwa maskini kutakuwa na migogoro ya nyinyi kwa nyinyi. Umaskini kama huna subira na yakini ya Mungu utakufanya mpaka uende kwenye shirki. Umaskini ni kitu Mungu akipendi. Sasa kuna watu Mungu akuandikia hivyo, ila wanadamu ndio wanaowafanya watu wawe maskini, washirikina na wachawi. Ni hao tu, wala mtu asiwadanganye. Kwa asilimia kubwa wanazuia vipato vya watu. Sasa mtu ukimwambia, anakuambia riziki, riziki haizuii na mtu yoyote, ila mtu anapotoka roho. Tofautisha riziki na maendeleo, ni vitu viwili tofauti. Riziki ni ile unayokula, hata ukinywa maji ndio riziki. Watu waelewe hata hizi lugha. Maendeleo ndio tunayozungumzia hapa. Japo kwa hata maendeleo utasema ni riziki, lakini maendeleo na riziki ni vitu viwili vina tofauti kidogo. Ni sana kusema mpumbavu na mjinga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, nataka ili somo watu walielewe kwa lugha hiyo. Ukijikuta una matatizo yasiyokuwa na mwelekeo, maradhi yasiyokuwa na mwelekeo, Kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali ya kichwa, kizunguzungu, miguu kufa kazi, ganzi, mikono kule. Hebu tupigie simu ya WhatsApp. Na bahati nzuri kwa kumaliza dawa zetu tunasafirisha duniani popote. Watu wa Ulaya, Uarabuni na nje ya Tanzania. Ukipiga simu hiyo, piga kwa kutumia WhatsApp. Usipige kwa kawaida. Watu wa ndani ya Tanzania usipige kwa WhatsApp, piga simu kwa kawaida. Watu wengi sana wamefaidika kwa huduma yetu, na tumekuwa tukitumia mpaka mafuta matukufu ambayo Mungu ameyapa utukufu yeye mwenyewe. Mimi niwashukuru sana. Mwanzo wa kipindi ndiyo mwisho wa kipindi. Lakini hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.